Kuwa ni Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2023, ikiwa sawa na mwezi 9 mfungo mosi mwaka wa Kiislamu wa 1444 Hijria. Ni kama majira ya saa 4 hivi asubuhi, simu kutoka kwa mlezi wetu, mkurugenzi wetu wa redio Sauti ya Qur'an, ilisikika ikiita kwa vijana wake, watangazaji wake. Tulipoiona tuliipokea kwa nidhamu na taadhima, tukijua tunapokea maelekezo ya kiutendaji na kazi za redio kwa kiongozi wetu. Masikini tulivyofikiria, kumbe sivyo ilivyokuwa. Kwa sauti ya upole na iliyojaa unyonge, alikuwa akitupa taarifa iliyoshitua nyoyo zetu na zikabubujisha machozi machoni mwetu pale alipotuambia, ndugu yenu Sakina Juma Mshana amefariki dunia. Ama hakika sote tukapigwa na butwaa kwa taarifa ile, na kama binadamu kwa nyoyo zetu zilizo dhaifu tukajikuta kama vile hatukiamini tulichokisikia. Lakini ukweli ni kwamba huo ndio ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu, na kalamu yake imekwishaandika. Na sasa dada yetu Sakina hatunaye tena duniani, ametuacha kwa ghafla, huku bado tukiwa twamhitajia. Huko redioni mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida, na wasikilizaji wakiwa wanazungumza kwa furaha na kukumbushana haya na yale. Lakini ghafla sauti ya mtangazaji ikasikika redioni ikitangaza kifo cha mpendwa wao Sakina Juma Mshana. Umma wa wakazi wa Dar es Salaam ukamiminika upanga katika msikiti wa Maamur, mahala ambapo mwili wa mtangazaji mkongwe na mahiri kabisa wa redio Sauti ya Qur'an umehifadhiwa hapo ili kushuhudia kile walichokisikia masikioni mwao. Vilio vikatawala msikitini hapo na huzuni zilijaa nyusoni mwa watu hao mara baada ya kuliona jeneza la marehemu Sakina Mshana likitolewa msikitini na kuingizwa kwenye gari kwa ajili ya kusafirishwa kwenda kijijini kwao Moshi kuzikwa, mara baada ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kulikamilisha jukumu la kuongoza umma kumswalia na kumwombea dua mfanyakazi wake Sakina Mshana. Je, Sakina Juma Mshana ni nani? Alikuwa ni mtangazaji mahiri wa redio Sauti ya Qur'an ambaye amedumu kwa takriban miaka isiyopungua 20 akiifanya kazi hii ya kulingania dini na kuelimisha umma wa Tanzania akitumia sauti yake tulivu awapo redioni. Alikuwa ni mtu mcheshi aliyejawa na upole, hulka ya uchangamfu. Hakuweka pembeni ukarimu pamoja na kumpa heshima kila aliyekuwa mbele yake. Moyo wake ulijaa upendo na huruma. Ama hakika alijipamba na tabia za Uislamu. Akiwa ni mtu mwenye ushawishi katika jamii, marehemu Sakina Mshana aliitumia nafasi hiyo aliyojaaliwa na Allah kuwasaidia kupitia kwake watu wenye uhitaji kama vile yatima, wajane, kujenga madrasa pamoja na kuhamasisha mambo mbalimbali ya kheri, ikiwemo kukisaidia chombo chake cha redio Sauti ya Qur'an. Marehemu Sakina hakuwa mtu mbinafsi, bali alijiweka karibu na watu na kushiriki nao mambo na matukio mbalimbali, tena kwa hali na mali, na kupelekea kwani moja kati ya nguzo muhimu ya kuwaunganisha Waislamu ndani ya Radio Quran na hata nje pia. Na jambo hili likampelekea kupewa heshima kubwa ndani ya jamii na kuwa mfano wa kuigwa, hasa kutokana na umri wake mdogo aliokuwa nao. Moja kati ya neema alizopewa na Allah marehemu Sakina ni elimu ya dini ambayo aliipata kupitia Madrasat Izzuddin iliyopo mjini Moshi, mahala alipozaliwa, chini ya mwalimu wake Sheikh Ramadhan. Hakuifanyia ubakhili elimu yake hii aliyoipata, bali aliifundisha kupitia madrasa yake aliyokabidhiwa na Sheikh wake, na kupelekea kuibua wanafunzi wengi ambao kwa sasa wanaiendeleza kazi hii ya elimu ya dini. Hakuishia hapo, bali aliendelea na jukumu hili hata alipohamishia makazi yake jijini Dar es Salaam kwa kuitoa elimu yake kupitia vipindi mbalimbali alivyokuwa akiviendesha ndani ya Radio Quran pamoja na darsa za kina mama alizozifungua. Ama hakika Sakina ameacha athari njema kielimu katika maisha yake sehemu zote alizoishi, Moshi pamoja na Dar es Salaam. Marehemu Sakina ni nyota iliyozimika haraka na tena kwa ghafla. Bila shaka Mola wetu mlezi amemchukua mapema ili akaanze kuvuna mazuri yote aliyoyafanya, huku akijua bado tunampenda na bado pia tunamhitaji sana. Lakini hatuna budi kuukubali mpango wa Mwenyezi Mungu na kuijaza subira mioyo yetu. Na sisi tuliobakia tunapaswa kujiandaa na safari hii isiyokwepeka na wala isiyobisha hodi. Marehemu Sakina Mshana amezikwa na maelfu ya watu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya mji wa Moshi siku ya Jumatatu ya mwezi 10 wa Shawwal mwaka wa 1444 Hijiria, sawa na tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2023 mnamo majira ya saa 11 jioni. Zawadi yetu iliyobakia kwake sasa ni kuendelea kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi marehemu kipenzi chetu Sakina Juma Mshana. Tunajua hatuko naye tena sasa, lakini wanafamilia wa Radio Quran tutaendelea kujivunia wema wake, juhudi zake, upendo wake na harakati zake katika dini, insha Allah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.